Hujambo na karibu mtazamaji. Jina langu ni Teddy Otieno na mimi ni mwanahabari hapa Royal Media Services. Ikiwa hii leo tunawachambulia ni kwa nini bei ya mafuta imepanda na vile vile ni kwa nini mafuta yamekosekana nchini. Karibu sana. Mwanzo ningependa kwa kuanza kueleza maana ya ruzuku. Ruzuku kwa kimombo inajulikana kama subsidy. Na Rais Uhuru Kenyatta, kumbuka, alitia saini mswada wa ziada wa fedha na kutoa fursa kwa wasambazaji mafuta ili waweze kupata ruzuku yao, na ilikuwa ni ya shilingi bilioni 35. Na umuhimu wa ruzuku ni nini? Mtazamaji, serikali kama haingetoa ruzuku, basi lita ya petroli hii leo ingekuwa ni shilingi 155.1. Diseli vile vile ingekuwa ni shilingi 143.1. So kwa hiyo rais alivyotoa ruzuku iliweza kuwalipa wale wanajulikana kama oil marketers. Oil marketers ni wale ambao wanatoa mafuta kule Mombasa na wanasafirisha katika pembe tofauti za nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo pindi tu walipoweza kulipa, basi itakuwa ni rahisi kwao pia kuweza kuhakikisha kwamba katika safari yetu ya kwenda Mombasa na kurudi tena tutakuwa na ile fedha ambayo itatusaidia. Pasi na hapo, inakumbukwa kwamba wale oil marketers wanafanya kazi pamoja na wale ambao sasa wanauza mafuta katika pembe tofauti tofauti. Na unajua pindi ambapo oil marketers wanakosa ile pesa ambayo serikali inafaa kuwapa kama compensation, manake ikiwa bei imepanda juu au imekosekana mafuta, inabidi waende wachukue loni, inabidi waende katika zile cash reserve, yani zile ambazo wameweka kwenye benki, na kuomba tu kwamba serikali itaweza kutulipa baadaye. Lakini bila hiyo subsidy au ruzuku itakuwa ni vigumu kwao kuweza kupata ile mafuta. So kwa hiyo inatupa ile kwa kimombo tunaita ripple effect. Maana yake ni kwamba kama sisi tumekosa na sisi ndio tunasambaza kutoka Mombasa, je, yule wa chini atapata vipi? Ndiyo maana wewe na mimi tumeona mafuta imepanda, inakosekana, na hadi wa leo tuanza kupata ile issue ya mafoleni. Tuna mafoleni, watu wa bodaboda wanakosa, watu wa magari wanakosa, matatu hata bei itaweza kuongeza nauli, na bidhaa pia pale madukani waona kwamba nauli na bidhaa pia pale madukani waona kwamba bei inazidi kuongezeka kila kukicha. Na mtazamaji, kando ya hayo, labda tu tukupe takwimu ili tupate taswira hakika ni vipi Wakenya wanatumia mafuta kila mwezi. Na Kenya Pipeline imeweza kusema katika zile state depot kuna mafuta ya petroli milioni 69, yani lita milioni 69 ya petroli. Ikija kwa diseli ni kama vile 94 hivi, lita 94 ya diseli. Na serikali ikaendelea kusema kwamba Wakenya kwa ujumla kila mwezi tunatumia kama lita 400 hivi ya mafuta ya petroli na diseli. Basi ikiwa ni Mkenya ambao unatazama sasa hivi, nadhani unaweza kupata na kuelewa fika ni kwa nini kuna uhaba wa mafuta ikiwa tunatumia lita 400 kila mwezi, huku takwimu za Kenya Pipeline ikionyesha kuwa kuna lita 69 ya petroli na lita 94 milioni ya diseli. So kwa hiyo ndio maana kuna pengo pale. Naam, hebu sasa mtazamaji, tuangazie nyanja za kimataifa tukianzia na nchi ya Uganda, majirani zetu. Mtazamaji, mwezi wa Januari kwa mfano, wananchi wa Uganda waliweza kulipa mafuta zaidi ya asilimia 50 zaidi, yani more than 50% kulipia ile mafuta. So inakuonyesha tu ya kwamba si Kenya pekee. Ukienda Amerika saizi, ukielekea kule Marekani sasa hivi kuna foleni kama vile tu humu nchini. Naam, yote tisa kumi ni kuwa wale oil marketers wengine kama Saudia wanapata nafasi ya kufanya nini? Kuongeza bei, kwa sababu zile njia au the pathways za oil kufika huku, manake kumbuka we are net importers, itakuwa ni vigumu sana itoke kule Urusi iende hizi nchi zingine Kama vile Uchina, New Zealand, Australia. So sote tutaangazia macho yetu wapi? Saudia na wengine. Hebu nikupe mfano mtazamaji. Kwa mfano leo uamue uende katika soko hivi, ukose tuseme ni machungwa au maembe au hata maziwa, itabidi uende utafute kwingine. Lakini unapofika kule, yule tayari amepata habari kupitia simu ya rununu. Anaambiwa kuwa wajua kule sokoni, kwa mfano kule nakotoka Kotur, wajua kuwa Kotur hapana sukuma wiki. Sasa huyu akienda soko lingine ambayo iko kule tuseme Amukura hivi, atasema basi wale wa Kotur wakifika huku watapata bei ishapanda. So ikiwa ni wewe umetoka Kotur, umepiga kilomita kama 3-4 hivi, umefika kule mwanzo ushatumia pesa na muda, kwa hiyo bei unapata kule pia imezidi. Ni bayana kuwa utakuwa umetumia pesa zaidi, na ndivyo hivyo, inaitwa ripple effect kwa Kiingereza. Ndio maana mafuta imepanda bei. Mimi ni wako Teddy Otieno, tutaonana tena wakati mwingine. Kwa heri.